Ameelezea hapa, ni dhahiri kwamba taasisi hii imekuwa kimbilio la wengi, kuchimba visima, kusaidia elimu, kusaidia mambo ya afya. Ni dhahiri kwamba mama huyu hakutegemea. Na bahati nzuri mama tulionana siku ya kwanza nyumba inaungua. Nilikuja na wajumbe wa kamati ya usalama hapa, nakumbuka.
Ndio, ndio.
Tukasema sisi kama serikali lazima tuwe kimbilio pia namba moja. Acha twende tukamuone yule mama anapatwa ana huzuni kiasi gani. Nyaki na mama mnajua, na sio kina mama hata kina baba. Unapounguliwa nyumba na kila kitu kilichomo, unaweza ukafikiri dunia hii yote ni mzigo mkubwa umekuelemea wewe. Na ndio maana tunashawishika na tunaambiwa katika vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu kuwakimbilia kwa haraka wenye shida, kuwakimbilia mara moja na kuwasaidia wahitaji. Wahitaji hawa sio kwamba watatoka ahera. Wahitaji hawa ni hawa hawa tunaoishi nao kila siku inayopita. Lakini swala la kwanza ni kwamba ni wangapi kwa mkoa wa Kagera na Muleba yetu hii wanaoishi nje ya nchi ambao hawamo kwenye taasisi hii na hawakumbuki kusaidia nyumbani? Wengi sana.
Ilikuwa alasiri na hawakuwepo nyumbani, walikuwa kwa shughuli zao za kawaida za ujasiriamali, huku baadhi ya watoto wakiwa shuleni. Familia yake ilikuwa na jumla ya watu 12, ikiwa ni watoto wake na wajukuu. Baada ya tukio hilo, taarifa zilisambaa. Baadhi ya viongozi wa TAAWANU wanaoishi karibu walifika kwenye tukio na wakatoa taarifa ofisini makao makuu London, Uingereza, kwa kuomba msaada wa haraka unaowezekana. Ofisi ililipokea na kulifanyia kazi kama ifuatavyo. Siku hiyo hiyo, taasisi ilitoa msaada wa magodoro, blanketi, mashuka na kadhalika kama huduma ya kwanza, kwa imani ya kwamba jamii inayomzunguka ingetoa misaada ya dharura zingine kama hifadhi na kadhalika, na ndivyo ilivyofanyika. Baada ya siku 7, wiki moja yani, taasisi ya TAAWANU ilianza ujenzi wa nyumba hii ambapo hadi siku ya leo ni takriban miezi 6 na siku 6 nyumba imekamilika na kufikia hatua ya kuzinduliwa na kukabidhiwa mjane huyo Bi Afuaja Idrisa ili aweze kuitumia nyumba hii kuanzia leo.
Kuwa na uchungu sana na nchi yangu na mkoa wangu na kitongoji changu. Kwa hiyo msione ajabu mimi kwa nini nafanya haya ninayoyafanya, kwa sababu mimi ni mmoja wenu. Na mimi nisipo wajali nyie, nani atawajali? Tumeshuhudia katika eneo hili watu walivyoweza kumsaidia Bi Afuaja alivyofikwa na majanga. Hii inatuonyesha mfano mzuri wa kitongoji hiki na wilaya nzima ya Muleba, na tunaona kwamba viongozi wetu wanawalea vizuri na mnakuwa na ushirikiano, mnakuwa na amani.